Bwana, mambo yameharibika. Yule mtoto Msukuma yule ameleta mambo ya kishamba sana. Unajua yule bwege nilimkuta kati na mtoto wangu yule. Yule mtoto wa shule yule. Kamkuta tena papa sana papa sana. Kama unavyonijua mwanangu, kama spider shwani imetokea. Tia vitasa sana. Piga sana, kanyaga sijui ngumi, teke nini. Ushona. Mwisho wa siku yule mtoto katepeta. Sasa yule mtoto kaja kuleta mambo ya kishamba, kaenda polisi. Yaani hapa ninapokuambia ndugu yangu, mimi ni wanted. Natafutwa na polisi. Hapo unaponiona natokea juzi nimejificha hapo kwa demu wangu hapo. Kila kitu ndo hapo. Sasa kuishi hivi mpaka lini mwanangu? Naishi kama kunguru mwanangu, najificha ficha tu. Mimi bwana Dar es Salaam nimeona sijaua. Ushaona? Kwa hiyo mimi nimekaa nikaona mimi bwana nirudi Dar tu. Nende Dar nikaendelea na maisha zangu. Kwa sababu tu nilitoka kwa amani tu. Sasa katika kuondoka kwangu nikaona mwanangu bwana yeye kiukweli tumeishi vizuri. Yaani katika hizi siku mbili tatu tumejuana. Japo kujuana kwetu ilikuwa kwa tabu tabu kidogo, mshike mshike nini.
Kama Punda, nimekuita hapa kuna kazi nataka nikupatie.
Ni kazi gani hiyo?
Kama Punda, kiukweli mimi mambo yamenifika hapa. Siwezi kabisa kuishi bila Msomali. Na hivyo tumeachana ndo nazidi kabisa kumpenda kwa dhati. Kama Punda, naomba unisaidie mimi Msomali arudi kwangu. Nitakulipa chochote kile. Pesa yoyote mimi nitakulipa kama Punda.
Mama Suma! Punda mnyama hapa, kaka wa mjini, kaka wa town. Sina mbambamba kwenye shida zangu. Hilo jambo ujue dogo sana Lazia. Lakini wewe hapa una mkono wa bilika. Mkono wako uko hivi. Haya majambo ukishampa mtu kazi, basi wewe kwenye wakati wako na wewe fanya mpango majambo yaende. Lakini wewe baili baili, unaangalia upande wako, uangalie upande mwingine wa huyo unayempa kazi. Sasa unafikiri kazi mtu atafanyaje?
So hivyo kama Punda. Wewe mwenyewe unajua maisha yangu yani ya kuungaunga huku na kule. Ila kwa sasa hivi nimeshaamua, yani nitajipiga vyovyote vile ili mimi nikulipe nifanikiwe hilo jambo langu.
Labda nikutolee mfano mdogo. Umemwona Kandele yule? Kandele mwenzako yule pale alikuwa ananipa mkwanja mrefu. Majambo mengine yakawa yanaenda.
Asa wewe takataka hapa wa nini? Wewe unanitaja takataka mimi ili iweje? Ni yako niumie au? Kama alikuwa anakulipa, mimi nitakulipa pia, nimekwambia. Wewe nifanyie tu hilo jambo langu mimi liende.
Halo? Sijambo, sijui wewe. Niko poa. Sasa mbona ulikuwa hupokei simu zangu baba?
Lakini mwisho wa siku sisi wanaume ilikuwa njia tu kujuana nini, tunaishi vizuri hapa. Nikifanya dili langu mwanangu unanigadi fresh hivyo. Ushaona? Kwa mimi umuhimu wako nimeuona. Sasa kule town nina kiungo wangu mmoja anaitwa Mapunda. Mapunda kwenye mdomo namtegemea, nguvu hana yule bwana, kupigana hawezi. Sasa nikikupata naye mwenye nguvu, mimi nikiwa kati huko na mwenye mdomo, huko na mwenye nguvu. Mambo yanaenda ndugu yangu, si unajua? Na mjini kufosi. Kwa kama utojali ndugu yangu, mimi naomba tuingie wote town. Twende wote mjini pale mwanangu, maisha yakaendelee, kwa sababu mimi pale ghetto nalo. Kwa sema kufikia nini? Utawala hamna noma wala nini. Utaishi vizuri mwanangu, utagonga msosi fresh na vitu vyako nini fresh. Au unaonaje mwanangu?
Hapo mwanangu umecheza eko, yaani hapo inaitwa umecheza kama Pele. Yaani kama ulikuwepo akilini mwangu mwanangu, kwa sababu gani? Mimi nataka ile, unajua mimi na mind kuingia South.
Yeah.
Alafu unajua hapa pale mjini Dar es Salaam njia panda ya South dakika za mwisho. Kwa hiyo ile nikishakuwa pale Dar es Salaam pale za kiuni ile uhakika. Alafu kingine nini mwanangu? Yaani mimi niko tayari hata kutaka tuondoke saa hizi mwanangu. Yaani fresh yani bila kuchoka kutokana kwamba nini? Mwanangu hapa kijijini wenyewe wachawi kibao, alafu mimi nishapachoka hapa wenyewe maisha ya kiuni.
Au sio?
Ndipo hivyo.
Sasa mwanangu mimi nimekukubali na umefanya uamuzi wa kiume, na siku zote mwanaume ndo anakuwaga hivyo. Leo ukiondoka hata kuaga uagi, shwa umepotea, au sio? Kwa cha kufanya hapa, mimi hapa kuna mzigo natumiwa. Kuna mkwanja, kuna mtu ananitumia tu, kuna demu nimemseti, demu wangu mmoja kwa town kule mwenyewe amenimiss sana. Kwa nikamwambia mimi Kuja nataka, lakini sasa sina nauli. Akaniambia nini ananitumia. Kwa sasa kuwa stand by mimi nauli akinitumia tu. Na kustua mwanangu tunaondoka. Ushaona?
Bado poa.
Baridi basi mwanangu.
Baba, kwani uko upokei simu zangu? Naomba kwanza nijibu. Ah. Chiko bana, unajua mimi nakupenda, usiwe hivyo. Mm. Hey, kumbe jamani, pole. Sawa, ndio. Baba, nataka uwe karibu yangu bana. Mm. Nami nimekumisi pia, tena mi ndo zaidi, nimekumisi sana. Mm. Ila we ah, ah, kweli. Aya, haya baby.
Mimi ninachokuomba jambo langu ndo lile lile. Nisaidie tu, mimi nitakupa kiasi chochote. Kama Kandela alikupa sijui 20,000, mimi nitakupa 40,000. Mimi mradi tu Msomali awe wa kwangu. Mimi nampenda.
Sasa hayo mambo ya kusema utanipa lini? Majambo umenipa kazi leo, pesa nipe leo, alafu uone kama nashindwa kufanya shughuli yako.
Saba za Mapunda. Mimi nitakulipa. Mimi sasa hivi hela hapa sina, nimeacha nyumbani.
Yeah. Haya pesa nayo imekuwa mzigo. Kuonekana haibebeki wala haishikiki mpaka uiache nyumbani. Sasa nisikilize. Kwa sababu nyumbani kwenu sio mbali kusema mtu akate pasipoti aseme ndo naenda sehemu fulani kwa kina Lazia, au sijui alipie visa ndo naenda kwa kina Lazia. Mtaa wa tatu tu hapo nyuma. Tunaenda, nachukua mlungula wangu, maisha yanaenda na kufanyia kazi yako vizuri. Si kweli unampenda Msomali? Msomali mimi nitampanga, nitamwambia mtoto toto yule ana mishavu siku hizi amenenepa, kiangalia kirangi chake kama mtoto wa Mtume, amekuwa mweupe mweupe. We, Lazia unanielewa nikurudie? Unanielewa nikurudie? Sasa fanya mpango tukachukue pesa.
Tunaenda nyumbani, nakupa hela. Kama punda sio unanifanyia kama aliyopita, alafu kazi ufanye.
Usijali. Kazi leo naimaliza.
Kweli. Twende.
Bwana mdogo wangu Msomali, mimi bwana nimekuja hapa. Lengo na madhumuni, kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe. Lakini awali ya yote kuna kitu nataka nikueleze kidogo. Unajua yule Kandele uliye naye, nataka nikupe faida zake na nikupe na hasara zake. Inawezekana hujui. Lakini nataka nianze na hasara. Unajua yule Kandele alivyo vile, yule hawezi kuja kunenepa mpaka anakufa. Na ukimwangalia kwa undani kabisa, yule ana dalili zote za sikoseli. Siku yoyote ile atakuja kukauka damu, mdogo wangu maaba ataanza kuyumba yumba. Umeona hasara zake ndugu yangu? Sasa mimi nikasema ngoja kwanza ni base kwanza hapa kwenye hasara hizi. Hizi hasara zitakupelekea wewe baadaye kukosa mtu wa kumpenda. Kwa maana utakuwa na maisha magumu, utakuwa na vitu vya shida. Haitakiwi uendelee kuwepo na Kandele kwa sababu mimi naamini kabisa Kandele atakuja kukusumbua. Wewe sasa hivi ndugu yangu, inatakiwa urudishe mapenzi yako kule kwa yule bibie Lazia, nadhani unamkumbuka vizuri. Yule ni mwanamke sahihi. Kwanza sasa hivi anajiweza. Alafu anang'aa, mtoto yuko vizuri. Hadi nimesema sasa hivi sasa akiwa na mdogo wangu Msomali Lazia, haki ya Mungu, utanenepa na utaenjoy, utayapata mengi. Hilo ndo jambo kubwa mdogo wangu nilokuja nalo hapa.
Hongera Mapunda cha umbea. Hongera mwanaume wa kwanza usiweza kujishikilia. Hivi brother Mapunda, huu muda ambao unatumia kuniletea umbea au kuniletea habari za huyo Radhia, ungekaa ndani ukapiga magoti, ukalia na Mungu wako, ukamwombea Ndewa huko alipo, Mwenyezi Mungu amnyoshee milango ya riziki. Yaani ungekuwa umefanya kitu cha maana sana. Maana yake hapa mjini leo hii unatamba kwa sababu ya Ndewa.
Ndewa akakuachia chumba. Isitoshe Ndewa huyo huyo aliyekuachia chumba, Ndewa ndiye anakutumia kodi ya kulipa hicho chumba. Afu leo hii unamsahau Ndewa, unakuja mimi unanipa habari za ujinga.
Unajua baby, toka umeniita uongei. Yaani unaweza kunitazama tu, sielewi shida nini.
Unajua baby, siku hizi unapendeza sana.
Napendeza. Sasa hapa napendeza kitu gani hapa? Au unapenda kunisanifu?
Kwani wewe huoni una ulivyopendeza hivi? Ndio maana wanawake huko wanakugombania. Saa nyingine usio unavaa unapendeza hivyo.
Kwa hicho ndio ulichonitia hicho. Eh? Baby hivi ndio umependeza. Kwa sababu nataka nianze kuvaa malonya lonya, si ndio?
Ah ah. Mimi nataka ukipendeza uvae tu, yaani ukiwa na mimi tu ndio upendeze, sio uko barabarani unapita kama hivyo, kila mtu anakuangalia.
Yaani mwana unapoelekea mpenzi wangu na data. Kwa hata kuniambia ndio umenitia hicho.
Hapana. Kuna kitu kizuri nimekuitia ila naogopa kukuambia.
Yaani nataka kumwambia mtu kitu kizuri alafu unaogopa. Serious?
Mimi naogopa bwana. Uko tayari nikwambie?
Ya, niambie.
Ah, mimi sikwambii bwana.
Baby, niambie basi bwana.
Wewe mwenyewe hata hujafurahi wala hata huonyeshi kama unataka nikwambie.
Sasa jamani, mimi nataka nifurahi vipi? Kitu chenyewe sikijui. Nafurahi vipi? Haya. Niambie. Niambie baby.
Baby, mimi mwenzako. Mimi mwenzio mimi.
Unataka.
Sio hicho bwana.
Sasa useme jamani. Unaumwa tumbo?
Labda tu mimi nikwambie ukweli ndugu yangu. Mimi kurudiana na Radhia siwezi, kwa sababu moyo wangu tayari ushachagua sehemu sahihi. Kiukweli mimi Kandele nampenda na namthamini pia. Haijalishi ni chembamba, nimekipenda hivyo hivyo. Na we kama unaona Radhia ni sehemu sahihi, basi nakupa go ahead. Nenda ukaishi naye. Maana mimi sikuelewi brother. Yaani ni hapa pa pa pa. Yaani unakuwa kama wale madada wa nanilii wa vigoma wala wanapitaga na mabuvuzela pam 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 pam. Yaani brother badilika mwanangu.
Mimi naamini wewe hapo kwenye maisha yako kuvaa nguo mpya labda kama kakununulia Kandele, hujawahi kununua kwa hela yako. Wewe kama nguo mpya ushawahi kununua kwa pesa yako, mimi kalio langu lipite gari. Na mimi unavyoniona sijawahi kumuomba mtu hela ya ugali, natafuta mwenyewe. Wewe Kandele ndo kawahi kukununulia nguo mpya, na hiyo yote ni mipango yangu mimi. Nilikwambia hapa sehemu salama kaa. Sasa hivi ndo nimekuchagulia, nimekwambia sio sehemu sahihi, toka.
Sawa brother, nimekuelewa. Lakini naomba tu nikuombe kitu kimoja kwa uzuri. Siku yoyote utakayokutana na mimi usiniongelee mada zako za kipumbavu. Maana yake nitakachokufanya hautoamini katika maisha yako. Number your call is not reachable. Please try again later. Jinga.
Hapo vitoto vingine kama vidutumi. Yaani ujanja nimemfundisha mwenyewe, sasa hivi anajifanyia anajua cha maana. Msomali leo kunijibu mimi ovyo kwa kipi? Ha! Haya. Maba shikamoo. Lakini sadili na feli. Hapa ngoja. Pata akili mpya.
Bwana, siumi tumbo.
Ila
Ndio mimi nina mimba.
baby, una mimba?
Ndio.
Serious?
Ndio.
Kwa baby, unataka kuniambia sasa hivi nakuja kuitwa baba? Namleta Ndewa Jeiala. Ah, kwa dada yake. Yaani mtoto kwanza naomba wa kiume.
Nilikuwa naogopa nijua labda utakataa.
Nikatae?
Nisikize nikwambie, mimi sio mwanaume mpumbavu anakataa mimba. Mimi Ndewa najielewa na nakuahidi tu mpenzi wangu. Hiyo mimba nitaihudumia, nitakuhudumia wewe mwenyewe. Yaani huyo mtoto akizaliwa kwanza, tena omba Mungu uzae mtoto wa kiume. Huyo mtoto akiwa kiume, nitakuwa nampiga pamba kwa dada yake, nampeleka saluni namnyoa vizuri. Alafu akifika miaka hiyo miwili namtafutia demu. Yaani naanza kupata mko mapema kwa dada deki. Atakuwa boy huyo.
Sasa unajuaje kama wa kiume au wa kike mpaka unasema hivyo?
Huyo wa kiume, wa kike. Yaani ukizaa wa kike ujue wa kwako, wa kiume wa kwangu. Mimi sitaki mtoto wa kike.
Mimi tu kwanza sitaki wa kiume.
Kwa nini?
Atakuwa na tabia kama zako. Mimi nataka wa kike afanane na mimi.
Wewe unachekesha. Yaani mimi ni mtoto wa kike? Haya nagongwa gongwa wa kike mimi sitaki. Nikwambie tukizaa mtoto wa kike nampeleka Kenya, Nairobi pale. Na mwanangu mmoja namwachia. Au nimpeleke pale Mombasa pale Lamu na mamangu mdogo pale. Lakini kama wa kiume mwanzo mwisho, kwanza natembea naye. Kenda huko naye, huko naye, namtafutia wako tu.
Udugu wangu Sada, mbona tunatishana na kufuatana nyumbani?
Nimejaa tele, sikiliza tu. Upo ndugu wangu? Bwana mimi nimeamini waganga wapo. Watu wanatumia mizizi, watu wanatumia vitabu, kweli wapo. Ni kuwaamini tu. Bwana Gwambuto mganga Mapunda. Usifanye masiala. Gwambuto akitaka la kwake, hata sasa hivi wewe Mapunda umiliki gari unamiliki. Nakwambia mimi nimejionea mwenyewe, yani sijaamini.
Hapo sasa ndo umeanza kuniacha barabarani. Kwa nini unaeleza maneno hayo? Umekutana na nini au umeona uthibitisho upi?
Bwana we. Si nimeenda kufanya ile dawa, wewe mwenyewe unajua. Leo Chiko nimempigia kapokea simu bila wasiwasi. Nakwambia tumeongea vizuri na mpenzi wangu, yani sijaamini. Na hata hivyo ameniahidi hata nioa. Hivi baadaye nadhani nitakutana naye.
Mama Suma!
Usipige kelele bado. Wakati ufike utamuita Mama Suma, utamuita Mama Juma, yote yanawezekana.
Kumbe aibu naona mie.
Nisikilize udugu wangu we. Nimeongea naye vizuri. Sijaamini. Hello baby. Oh. Kaitikia nakwambia. Hey. Nikasema kumbe Gwambuto mganga. Hey. Yaani hapa nilipo nafsi yangu iko hivi, nikaona aka nije kukufikishia tu umbea.
Mama Suma!
Wifi kwema?
Kwa maifi yangu sijui uko utokapo.
Mi mzima, mbona umpendeza sana?
Wapi? Mbona kawaida.
Kweli bwana. Haya, mwenzetu, unatoka wapi huko?
Utaniweza mimi ninapopenda kutembea. Nimeenda kumsindikiza kakaangu huko.
Kiboko. Kumsindikiza kakako dukani au?
Dukani wapi? Anaondoka zake kakaangu. Andake mjini, kwa hiyo nimetoka kumsindikiza sasa hivi hapa ndo narudi.
Yaani Lamla, ife ukoje? Mbona unapenda sana kunirusha roho? Au upendi mahusiano yangu mimi na Ndewa? Ndewa aondoke aende wapi bila kuniaga mimi kweli?
Endelea mama, nakusikiliza. Na kimuemue hapa.
Umenikata sana, unataka kuita Mama Suma majirani tena waje kuona nini? Bado mambo hayajawa hadharani. Tulia. Siku ya shughuli yangu ndio utamuita Mama Suma, Mama Juma. Upo? Tumepanga nini, tumepangua pale. Na nadhani Gwambuto amenisaidia sana kwenye hilo na namshukuru. Yule ni mwanaume.
Sasa unanichanganya hapa. Anaonekana Chiko kachukua upande mkubwa sana wa asilimia za mapenzi. Na huyu bwana Gwambuto itakuwaje naye?
Gwambuto mimi nitakuwa naye tu kimwili. Ila kiroho nitakuwa na Chiko.
Haki ya Mungu.
Mwisho wa siku mimi ni mwanamke, lazima nijiheshimishe na niheshimishe familia yangu. Lazima niwe na familia. Unanielewa eh? Kwa niwe na watoto na mimi niwe na ndoa yangu. Mwisho wa siku nitange tange tu mtaani, nitakuwa mtu wa aina gani?
Yaani nauona huu mji unavyoenda kuchangamka. Naona sasa kumekucha, kuna changamka. Hey.
We Mungu we, niache miaka mingi niyaone mengi mimi. Sada. Kwa huyu kimwili, huyu kiroho.
Yeah. Kuna mtu unaweza kukaa naye kimwili, kiroho upo kwingine.
Yaani nishauona mji sasa unaenda kuchangamka, mambo yametaradadi. Jamani nyinyi mapenzi haya. Mbona hatari? Dunia simama nishuke. Lakini sawa, kwa sababu nyinyi watoto wa kike mna roho za kikatili. Yaani mpaka mnaweza kumiliki wanaume wawili wawili, watatu wanne, watano sita, saba nane, 10, 15. Ai. Mimi kwanza udugu wangu nikusifu. Hata kuwa na uwezo wa kuyafanya hayo unayoyafanya, maana wanawake wengine hawana ujasiri huo.
Hongera nimezipokea kwa sababu mwenyewe sijapoa. Yaani humo tu.
Kama nakuona.
Uwe! Ha, kachumbari zipo. Chumvi, ndimu.
Lakini udugu wangu uko vizuri na unaonekana unaupiga mwingi.
Sio shida zangu. Humo.
Ah, sio kweli bwana we.
Sasa mimi dadangu kuanzia lini mimi na yeye tuna utani? Nimemsindikiza mwenyewe kangu kama kwenda kutulia mjini. Nimemsindikiza zake huko sasa hivi ndo narudi zangu azunguka na jua langu.
Kwa hiyo unataka kuniambia inawezekana hata stendi hajafika, si ndio?
Ukikazana unaweza kumwahi kidogo. So unajua tena mwendo wake mwenyewe yule kibisho nini?